Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Yes, kwa mashabiki wa Simba na Yanga nadhani wamekatwa kiu yao. Jana Yanga Sports Club anashinda goli 5-0, leo Simba Sports Club anashinda goli 4. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa mashabiki nadhani furaha yao imeanza kurudi. Walizimisi hizi timu katika wiki mbili au wiki tatu zilizopita. Mara mwisho kuzishuhudia timu zao zikicheza, Simba alimshuhudia Simba, mashabiki wa Simba walishuhudia Simba finali against Mlandege. Yanga Sports Club walishuhudia timu mara mwisho katika michuano ya Mapinduzi. Kwa hiyo hivi karibuni wamekaa zaidi ya siku 15 hawajazishuhudia hizi timu zao. Mechi ya kwanza Yanga anashinda jana, mechi ya pili Simba anashinda leo. Kwa hiyo ni furaha kwa mashabiki.
Kwa Simba na Yanga hapa ni bata batani.
Bata batani.
Bwana, twende tukaangazie dakika 45 za mwalimu Benchika dhidi ya mwalimu wa Tembo FC kutoka pale Tabora, bila shaka zilikuwaje kama mchambuzi?
Yes, mechi ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa na hadhi ya michuano ya Azam Confederation. Kiujumla kwangu mimi ilikuwa ni mechi ya upande mmoja. Kidaraja hawa Tembo FC huwezi kuweka mzani mmoja na Simba Sports Club. Kwangu mimi ilikuwa ni mechi ambayo mmoja anaonesha fani yake ya kuzuia, mmoja anaonesha fani yake ya kushambulia. Kwa Simba Sports Club anafanikiwa kwenda kipindi cha kwanza akiwa anaongoza kwa goli 2. Goli la Luis Jose Miquissone pamoja na Saido Ntibazonkiza. Lakini kiujumla, kiufundi timu zote mbili zilikuwa bora, kuanzia eneo la kiungo, eneo la ushambuliaji na eneo la kuzuia. Kwangu mimi mwalimu Benchika aliwa surprise leo. Kikosi hicho kiingia nacho, anaingia na mfumo wa 4-2-3-1, nyuma anaanza na Hussein Kazi, anakaa Kennedy Juma, 4 na 4 na 2 na 3, anakaa Shabalala, anakaa Israeli Mwenda. Huyu Shabalala ambako hakuna mtu yote aliyeamini kama anaweza akacheza katika mechi ya leo, ukizingatia ametoka katika majukumu ya timu ya taifa huko Ivory Coast, ameenda kwanza siku ya leo. Katikati anakaa Shomari Kapombe ambako katika msimu huu au misimu yote iliyopita tokea ametoka Azam amekuja Simba Sports Club hajawahi kucheza eneo la katikati. Kwa mara ya kwanza amecheza kiungo. Mara mwisho kumuona Shomari Kapombe akicheza kiungo ni misimu 2017 chini ya kocha Lechantre. Lakini hivi karibuni alikuwa akicheza kama fullback. Leo amecheza pacha pamoja na Kanuti katika eneo la kiungo ukabaji. Watu watatu juu, ameanza ingizo jipya la Simba Sports Club, Edwin Balua, amekaa Saido Ntibazonkiza, amekaa na Luis Jose Miquissone. Namba 9 amemaliza Fred Michael. Nini maana kuwa na mfumo huo? Mwalimu Benchika alihitaji kutumia silaha ya wale watu watatu kwenda kuishambulia Tembo FC. Katika eneo la katikati alihitaji kuweka ulinzi madhubuti. Shomari Kapombe ni beki. Beki ukimweka katika eneo la kiungo ina maana moja kwa moja atakusaidia kwenye majukumu ya kukaba. Shomari Kapombe akawa anacheza deep, Kanuti anaruhusiwa kucheza namba, akawa anacheza juu kama namba 8 ambayo ina kazi yake kubwa ni kulisha ule mtakatifu ambako alikuwa anacheza Edwin Balua, Saido Ntibazonkiza pamoja na Luis Jose Miquissone. Ila kwangu mimi ni wasifu Tembo FC. Kipindi cha kwanza walijitahidi kuwa compact. Wakati walipokuwa wanashambuliwa walikuwa wanatengeneza sura zenye nafasi mbili. Shape yao ya kwanza walikuwa wanacheza 4-5-1. Shape yao ya pili walikuwa wanacheza 5-5. Watu 10 wote nyuma mpira. Nini maana yake kuweka katika shape hiyo? Maana yake walikuwa wanawabana Simba katikati. Tembo FC katikati walikuwa wako very compact, hawaoneshi mianya ya kuifanya Simba wafungue. Ndio maana unaona goli la pili linapatikana kwa njia ya cross, goli la kwanza linapatikana kwa uwezo binafsi. Mwalimu Ramazani Jogela alifanikiwa kwenye hilo, lakini Simba Sports Club alitumia ubora wake kiprofile, wachezaji wa Simba pamoja na wachezaji wa Tembo, wachezaji wa Simba hapo juu, ila kimbinu mwalimu alifanikiwa kutokana na magoli aliyoyafunga Simba. Akufunga magoli ya mipango ya moja kwa moja, magoli yote alifunga kwa juhudi binafsi. Kwa hiyo hadi kipindi cha kwanza mwalimu wa Tembo FC alifanikiwa kimbinu, lakini kiubora alizidiwa. Simba alitumia uzoefu wake, alitumia na ubora wake. Kipindi cha pili kinakuja kuingia, Simba alifanya baadhi ya mabadiliko, lakini ubora wa Tembo ulizidi kubadilika. Katikati walikuwa na kiungo wao Robert Teng. Huyu Robert Teng ndio alikuwa anacheza kama namba 8, lakini jukumu lake kubwa ilikuwa ni kulisha ile safu yake ya ushambuliaji ikiongozwa na striker Striker Sadiki Kipanga ambaye alikuwa anatumia mguu wa kushoto. Huyu Sadiki Kipanga tushazoea kumuona katika mechi nyingi. Ashacheza katika Ligi Kuu Tanzania Bara, akicheza JKT, akicheza Polisi, ashacheza Zanzibar. Hivi karibuni hatujamuona muda mrefu, lakini leo ghafla tumemkuta Tembo FC. Ndio alikuwa anaongoza jazi la kushambulia, lakini muda huo huo alikuwa anarudi deep. Tembo FC walikuwa wanataka watege Simba katika counter attack, lakini bahati mbaya Sadiki Kipanga hakuwa na watu wa kumsaidia. Yule winga wao Robert Teng alikuwa anafanya majukumu yake, lakini watu wa mwisho walikuwa wanashindwa kufanya vizuri. Kitu kingine ambacho nikipongeze kwa safu ya mabeki ikiongozwa na bwana mdogo Doto Asumani ambaye alikuwa anacheza upande wa kulia, alijitahidi sana ku overlap, alijitahidi sana kusaidiana na safu ya kiungo kwenda kuipandisha timu. Kiujumla mechi ilikuwa nzuri. Simba anaondoka na ushindi wa magoli 4 kutokana na ubora aliokuwa nao, kutokana na profile aliyokuwa nao. Lakini kimbinu Mwalimu Ramazani alijitahidi sana, aliweza kuitengeneza timu yake, build up inatoka vizuri, wanatoka wanafika hadi katikati, ndio eneo ambalo lilikuwa na changamoto, kutoka katikati kwenda final third ya Simba, kusambaza huduma, kuwa na watu timamu ambao wangeweza kushindana na back four ya Simba, kuwa na watu timamu ambao wangeweza kushindana na viungo wa Simba ambako leo alicheza Shomari Kapombe pamoja na Kanuti. Lakini kiujumla mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa bora. Walijitahidi kuwauliza maswali mawili matatu Simba Sports Club. Tumemwona striker wao Gideon Michael, kuna muda alipiga shuti ambayo ilikuwa on target, bahati nzuri Hussein Abeli alijitahidi kuitoa. Kwangu mimi wamejitahidi, wameuliza maswali Simba, lakini katika hii mechi ya leo wamehukumiwa na ubora waliokuwa nao Simba, wamehukumiwa na profile ya Simba, wamehukumiwa na klasi ya wachezaji ambao ipo ndani ya Simba Sports Club.
Sasa tutazame hapa kwenye kikosi kilipoanza. Hussein Abeli alikuwa langoni bila shaka, si ndio? Usajili na kuingiza maingizo matatu, tumeona hawa wachezaji wa kigeni. Tumeona yupo Babacar Sarr, tumemwona Pa Omar Jobe, tumemwona Michael kutoka hapa, Fred Michael akiwa ametoka hapa ligi ya Zambia jirani kabisa. Yes, magoli anasema mechi 16 magoli 14 kama siji.
Mechi 18, goli 14, assist 4.
Naam. Sasa tuanze hapa, turudi nyuma, tuanze na Babacar Sarr. Umemwonaje leo kiwango chake?
Yes, Babacar Sarr leo hajacheza. Leo hajacheza. Babacar Sarr leo hajacheza. Katikati alicheza Kanuti, akacheza na Shomari Kapombe. Leo hajaingia. Ila kwa Fred Michael amecheza. Amecheza hadi dakika za 70, 75 ndio alitolewa. Lakini kwangu mimi nimemwona ni striker mzuri. Striker hahukumiwi tu kwenye kufunga, anahukumiwa kwenye movement, anahukumiwa kwenye kunusa hatari, anahukumiwa kwenye kuchezesha wenzake. Nimependa hana tamaa magoli, kuna muda yuko ndani ya boksi, ana receive mali, anatoa nje, anawapa wenzake waweze kufunga. Tumeona kuna muda anarudi deep, anakuja kufuata mipira, anaenda kushoto, anaenda kulia. Zile movement, aina yake ya uchezaji kwangu mimi nampa credit. Naamini kabisa ni mchezaji ambaye akiendelea kuaminika, akipunguzwa pressure, atakuja kuwasaidia Simba, kwa sababu huko alipotoka ana takwimu nzuri, amefunga, ana assist na anaonekana kabisa ni mtu bora kwenye kuassist. Hata leo tumeona katoa pasi zaidi ya 3, lakini watu wakashindwa kufunga. Kwangu mimi ni mchezaji ambaye akizoea mazingira ya Tanzania, akienjoy mazingira ya Tanzania, kuna kitu atakuja kukifanya, kuna kitu ataongezea Simba Sports Club.
Kelele zimekuwa nyingi sana. Moja ya comment na posti ambazo nimeziona ni kwamba wanasema ni mchezaji huyu bwana Michael, yeye anapenda sana kulipa mgongo goli. Sasa kama unalipa goli mgongo inakuwaje kama striker?
Okay, hivyo vitu vipo, hayo maneno yapo, lakini striker yoyote duniani cha kwanza anahukumiwa na takwimu. Takwimu za huyu jamaa Fred Michael zinambeba huko alipotoka. Goli 14, assist 4 katika mechi 18, ina maana anafunga. Kufunga ni sanaa na sanaa ya kufunga ipo katika miguu yake. Tusianze kuleta maneno, bado hatujamuona. Ndio mechi ya kwanza, ina pressure, ina mambo mengi, lakini naamini kabisa tuna muda mrefu wa kumuona. Kuna mechi nyingi za klabu bingwa, za ligi. Kadri ya siku anavyozidi kupata nafasi, tutazidi kumuona na tutamhukumu kutokana na namba na fursa anayopewa ndani ya Simba Sports Club.
Kitu kingine ambacho nimekiona ni kwamba wanasema ni striker ambaye yeye anasubiri kutafuniwa, sio kama alivyoondoka Baleke kwamba yeye anachokisubiri ni kwamba umletee mpira kwenye eneo lake afunge basi, lakini hana cha ziada zaidi ya hapo.
No, nimemwona leo. Ni striker ambaye anazunguka, anarudi deep, anaenda kushoto, anaenda kulia, anaitafuta mipira, anatoka 1v1, anajitahidi, anapiga nje ya boksi. Hayo mengine ni maneno ya nje ya uwanja, lakini kwa sisi ambao tumeangalia mpira, kwa sisi ambao tumemfuatilia kwa siku ya leo, tumeona na kila kitu. Anapambana, Anatoka kushoto, anatoka kulia, anachekecha 1v1, anatoka, anafunga, anafunga na anapiga mashuti ya mbali.
Kwa maana hiyo sasa unataka kuniambia Simba Sports Club wamepata mashine kweli kweli.
Kitakwimu wamepata mashine kutokana na huko alipotoka, lakini kiprofaili bado tuna nafasi kubwa sana ya kujiuliza, bado tuna nafasi kubwa sana ya kusubiri tuone atatupa nini, kwa sababu huyu Fred Michael hana profile kubwa. Hatujawahi kumsikia katika michuano yote ya klabu bingwa akiwika. Tofauti na Mayele msimu uliopita shirikisho ametoka mfungaji bora. Tofauti na Aziz Ki msimu ambao Yanga wanamchukua akitoka ASEC Mimosas alifanya vizuri katika hatua za makundi. Tofauti na Adebayo alienda RS Berkane, sasa hivi yuko Amazulu akiwa katika timu FC Gendarmerie alifanya kitu watu wakamuona. Kwa hiyo kwangu mimi anahitaji kupewa nafasi, ila kwenye swala zima la kiprofile bado hajafikia profile alokuwa na Moses Phiri au Eugene Otos Baleke.
Young African waliwahi kuwa na mchezaji anaitwa, nafikiri bado yupo, Msonda, si ndio?
Kennedy Musonda.
Yes, Msonda naye alikuwa na kichafua Zambia, lakini baada ya kuja ligi kuu Tanzania bara imeonekana kwamba mara ashuke mara apande, wasiwasi inakuja kwamba huenda ligi ya Zambia ikawa ni kubwa kuliko ya ligi ya Tanzania, kwa sababu kama alikuwa mfungaji bora kule kwao, kwa nini huku ameshindwa? Na huyu tena ametoka kwenye ligi hiyo hiyo, ina maana Simba hawajajifunza hapo.
No, kuna wachezaji wengi sana ambao wametoka Zambia, wamekuja Tanzania, wamefanya vizuri. Clatous Chota Chama Simba wamemsajili kutoka Zambia, amekuja Bongo amefanya vizuri. Chris Kope Mutshimba Mugalu the Animal ametoka Zambia, amekuja Tanzania, amefanya vizuri. Magician left footer Larry Bwalya ametoka Zambia, amekuja Tanzania, amefanya vizuri. Nikuibie siri moja, kufanya vizuri kwa mchezaji yeyote duniani hakutegemei tu kiwango chake. Kuna vitu vingi sana vya nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Hali ya hewa inaweza kafanya mchezaji asiwe na maendeleo mazuri, mfumo mbovu wa mwalimu unaweza kumfanya mchezaji asiwe na maendeleo mazuri. Aina ya chakula, tumeona Kalinyo kapata changamoto na Yanga kuhusu masuala ya chakula. Aina ya chakula ambacho mchezaji amezoea kukipata huko alipotoka na huko anapokuja kuweza kumfanya asiwe na mwendelezo mzuri. Kwa hiyo kwangu mimi mchezaji anahukumiwa na vitu vingi sana. Tushaona wachezaji wengi wakubwa duniani walipata nafasi wakafeli. Angel Di Maria anatoka Madrid akiwa moto, anaenda Man U anafeli. Radamel Falcao, striker bora kwa kutokea duniani, anatoka Atletico Madrid anaenda Man U anafeli. Neymar Jr anatoka Barcelona anaenda PSG anafeli. Lionel Andres Lapuga Messi, mchezaji bora kwa kutokea duniani, wanamuita GOAT, greatest of all time, anatoka Barcelona anaenda PSG anaenda kufeli. Kwa hiyo hivi vitu vipo. Hawa wachezaji wote niliokutajia ni wachezaji wenye profile kubwa. Huyu Messi ana kombe la dunia mkononi mwake. Huyu Angelo Di Maria ana kombe la dunia mkononi mwake. Huyu Neymar Jr ana klabu bingwa nyingi sana. Huyu Radamel Falcao ana tuzo nyingi. Lakini wametoka wameenda Man U, wametoka wameenda PSG, wamefeli. Kwa hiyo kufeli kwa mchezaji haijalishi ametoka wapi au ameelekea wapi. Kufeli kwa mchezaji kutokana na mazingira mengi sana. Kwa hiyo huyu Kennedy Musonda ambaye Yanga tunaona anasuasua, timu ya taifa ya Zambia tumeona akicheza AFCON, timu ambayo ina watu wengi, timu ina Lameck Banda anacheza Italia, timu ina Fashion Sakala anacheza Ulaya, timu ina Patson Daka anacheza Ulaya, timu ina kina Kings Kangwa wanacheza Ulaya. Lakini katika hawa watu wote huyu Musonda ambaye anacheza Yanga Sports Club amepata namba. Kwa hiyo kwangu mimi mchezaji usimhukumu kwa vitu hivyo. Mchezaji anahukumiwa kwa masuala mengine, ila kusema kwamba ametoka ligi ya Zambia, ligi ya Zambia ni ndogo, ligi ya Zambia ni nyepesi, la hasha. Hicho kitu nakipinga.
Tutoke hapo tumwangalie Pa Omar Jobe. Anaonekana amefanya vizuri sana siku ya leo. Umemwonaje kama mchambuzi? Tupitishe hapo.
Yes, striker yoyote anahukumiwa na takwimu. Kwangu mimi Jobe amefanya kitu kizuri. Ni aina mastreka ambao nao wanatoka nje, wanatoka kwenye boksi, wanatafuta mpira 1v1, anafunga, ana assist, na kuna kitu ambacho nimekipenda, ana nguvu za miguu, anapiga mashuti. Tazama goli la nne anaofunga, assist nzuri kutoka kwa Saido Ntibazonkiza, ana dribble ya kwanza, ana dribble ya pili, anaingia kwenye boksi, anatafuta engo, anafungwa. Vile ndo vitu ambavyo mashabiki wa Simba wanavitaka. Vile ndo vitu ambavyo viongozi wa Simba wanavitaka. Kwa hiyo kwa hawa wachezaji wawili Jobe pamoja na Fred Michael, tuwape muda. Tuna mechi kama 4 au 5 za kuja kuongelea kwenye hii mechi ya kwanza, na kwa daraja la mechi waliokutana nayo sio kitu kizuri, sio kitu cha kukiongea. Ni kitu ambacho tuwasubirie kwenye mechi 5, 6, 7 za ligi kuu na klabu bingwa, tuweza tukasimama mbele na kuweza kwa hukumu au kuwapa credit.
Bwana, asante sana, nashukuru mpaka wakati mwingine.
Asanteni.
Wapo.